Sisi kule pwani tunasema sababu za kuwashinda tunazo, uwezo wa kuwashinda tunao, nguvu za kuwashinda tunazo, kura za kuwashinda tunazo. Ukiwaona waambie Boyd all the way to the Parliament of Kenya. Wapi kelele ya kijana mwepesi, kijana mtanashati, kijana ngangari, moto wa kuotea mbali, Boyd Were wewe! Nataka niambie watu wa Kasipul, sisi tumepata msiba mkubwa sana watu wa Kenya, lakini uno msiba lazima tumuoneshe baba mahali alipo mbinguni kwamba sisi bado tuko na chama na chama bado kiko imara, na kumuonesha baba bado tunakupenda. We still love you, we still cherish you, we still remember your memory ziko kwa kifua chetu, ni kupatia kijana Boyd kura aingie parliament. Kweli ama si kweli? Na niambie watu wa Kasipul, niambie watu wa Kasipul, baba alituacha kwa kivuli, baba alituacha kwa kivuli, tukiwa na William, tukiwa na Kindiki hapa, tukiwa na kina Gladys Wanga, kina Junet, all the leaders ambao wako pale, kwa sababu alijua this is the right place and this is where I want our people to belong. Hiyo ni kweli ama si kweli? Mnakubaliana na mimi? Nataka niwaambie jamani, sisi tusiache mbachao kwa msala upitao. Waswahili wanakuambia mnyonge mnyonge, lakini haki yake umpe. William ameleta maendeleo Nyanza, hajaleta maendeleo mingi, ameleta ama hajaleta? Stadium ziko ama hakuna? Barabara zimekuja ama bado? Mambo ya Pius yanaendelea ama hayaendelei? Mambo ya energy yanaendelea ama hayaendelei? Sasa jamaa, kama mtu amejitolea na anasema yale nilipanga na baba na Wanga regarding Homa Bay at large nitaendeleza na nitaanzisha nyingine miradi madong madong. Jamani, huyo lazima tumheshimu ama tusimheshimu? Mimi najua kina mama wa Kasipul ni kina mama ngangari, mkiongozwa na mwanamke Sibor Madhako, Gladys Nyasuna Wanga. Wapi tutam ya Gladys Wanga? Wapi tutam ya Gladys Wanga? Huyu mama Gladys Wanga, sisi kule pwani tunatamani.